Majina naitwa Mayunga George, Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu. Ndugu wanahabari, leo tarehe 9 mwezi huu wa 5 nimewaita ili tuzungumzie swala la pamba linaloendelea katika mkoa wetu wa Simiyu. Kama ambavyo mnajua, juzi tarehe 5 mwezi huu wa 5, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizungumzia vizuri maandalizi ya msimu huu wa pamba, ikiwemo kuzivunja AMCOS zote ambazo zimeonekana zinafanya ubadhirifu katika mkoa wetu. Katika maelekezo yake alisema AMCOS ambazo zimekuwa zikiibia wakulima zisiruhusiwe kununua pamba mwaka huu. Badala yake hawa watu wanaohusika na kusimamia AMCOS ufanyike uchaguzi mpya wa viongozi wa AMCOS ambao watasimama kwa maslahi ya wakulima. Ndugu wanahabari, sisi Chama cha Mapinduzi tunapongeza uamuzi mzuri huu wa mkuu wa mkoa wa kusimama na kuwalinda wakulima wetu wa pamba. Katika msimu wa mwaka jana, mwaka 2021, bei ya pamba katika mkoa wetu wa Simiyu ile ya juu ilifikia shilingi 1800. Na mkulima hata mmoja aliyelipwa bei ya 1800, wengi waliishia shilingi 1600. Kwa hiyo hii shilingi 200 200 hii ambayo ni tofauti ya 1600 na 1800, wakulima wetu waliibiwa. Na ukiangalia kwa tani ambazo zilinunuliwa utakuta zaidi ya bilioni 16 hawa watu wa AMCOS walizichukua, kitendo ambacho ni unyonyaji mkubwa. Sasa cha kushangaza, jana tarehe 9 mwezi wa 5 hawa viongozi wa TFC, Tanzania Federation of Cooperative, wamekuja wakijidai wanatetea hawa watu wa AMCOS na watu wa ushirika. Mimi naweza nikawaita hawa ni wahuni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameshirikisha vikao vyote, wadau wote, na wakulima wa mkoa wa Simiyu ndio kiu yao ambayo ilikuwa ya siku nyingi. Kwa hiyo maelekezo ya mkuu wa mkoa ni maelekezo sahihi ambayo ina lengo la kusimamia maslahi ya wakulima wa pamba katika mkoa wetu wa Simiyu. Hakika tunashangazwa hawa watu wa TFC. Kwa hiyo wao kazi yao ni kutetea hawa wanaonyonya wakulima. Kazi yao ni kutetea hao watu ambao wamekuwa wakiwaibia wakulima wetu. Hawa watu hawafai. Kwa hiyo sisi tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aendelee na maagizo yake, uchaguzi kwenye AMCOS ufanyike kwa kuzingatia maelekezo aliyoyatoa, ili tuweze kupata watu ambao wataenda kuwanunulia wakulima pamba yao bila kuwaibia, ili wakulima wetu wa pamba waweze kunufaika na jasho lao. Lakini lingine, katika vikao ambavyo mkuu wa mkoa amekaa, maelekezo yake yako sahihi, yako clear, yako vizuri kwamba kwenye msimu huu wa mwaka 2022-23 wanunuzi watakaotaka kutumia AMCOS wameruhusiwa watumie AMCOS, lakini watakaotaka kutumia mawakala wameruhusiwa watumie mawakala, ili wakulima waone kama wataenda kuuza kwenye AMCOS au wataenda kuuza kwa mawakala. Kwa hiyo maelekezo yake yote yako sahihi kabisa. Kwa hiyo sisi tuwaombe wakulima wetu wa pamba, kuweni wapole, endeleeni kuvuna pamba yenu, endeleeni kufanya maandalizi. Chama na serikali tumejipanga vizuri. Sisi Chama cha Mapinduzi hatutakubali kuona wakulima wetu wanaendelea kunyonywa na watu wachache ambao hawako kwa ajili ya maslahi yao. Huwezi kutoka Dar es Salaam unakuja kuongelea kuvunjwa kwa AMCOS bila kufanya kikao chochote. Katika uchaguzi huu wa viongozi wa AMCOS, kwamba sasa badala ya kushirikisha kakundi ka watu wachache, maana unakuta kwenye AMCOS watu 15, 20 wanachagua viongozi wao. Unakuta hao watu pia si wakulima hata wa pamba. Kwa hiyo hiki kitendo au hii hatua ya kwamba sasa viongozi wa AMCOS wanaenda kupatikana kwa kushirikisha wakulima wenyewe wa pamba ni jambo ambalo ni zuri, maana tumeshuhudia hii miaka ambayo malalamiko kwenye pamba yamekuwa mengi. Unakuta afisa ushirika anatoka na majina yake mfukoni anakwenda kufanya uchaguzi wa AMCOS, wanapatikana wale wale. Unakuta hawa watu mwaka juzi waliwekwa ndani kwa kuibia wakulima, mwaka jana wamewekwa ndani. Kwa hiyo tuna imani kubwa mwaka huu tunakwenda kupata viongozi wa AMCOS ambao watasimamia maslahi makubwa na mapana ya wakulima wetu wa pamba. Kwa hiyo wakulima, kuweni na amani, mwaka huu mtauza pamba yenu vizuri na hatatokea mtu wa kuwaibia hata mmoja.